Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, bila uwekezaji wa makusudi COVID-19 inaweza kufuta mafanikio yaliyopatikana katika kudhibiti vifo vya watoto duniani, imesema ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa. Taka za plastiki za geuka lulu huko Cote d'Ivoire sasa zatumika kutengeneza matofali madhubuti ya ujenzi. Na leo mashinani tunasalia nchini Marekani, hususan Umoja wa Mataifa kwa rais wa Baraza Kuu anayemaliza muda wake. Karibu. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi ni kusalimu leo Jumatano ya tarehe 9 mwezi Septemba mwaka 2020. Tuanze basi uchambuzi wa habari zetu tulizokuandalia siku ya leo. Ripoti mpya iliyotolewa leo na mashirika ya Umoja wa Mataifa na taasisi zake imeonyesha kwamba mafanikio yaliyopatikana takribani miongo mitatu iliyopita katika kuepusha vifo vya watoto wachanga yanaweza kufutwa na janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 iwapo hatua madhubuti hazitochukuliwa. Jason Nyakundi na maelezo zaidi.
Kliniki ya huduma ya mama na mtoto ikiendelea katika kitongoji cha Nzele kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Kinshasa. Hii ilikuwa mwezi Juni mwaka huu wakati mlipuko wa COVID-19 ulisharipotiwa nchini humo na kwingineko. Ripoti mpya ya mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la afya WHO na lile la watoto la UNICEF, pamoja na Benki ya Dunia na idara ya kiuchumi na kijamii ya Umoja wa Mataifa DESA, inasema kuwa huduma za kinga ya afya zilizotolewa kwa watoto zimepunguza vifo vya watoto wachanga kutoka milioni 12.5 mwaka 1990 hadi vifo milioni 5.2 mwaka 2019. Huduma zilizovurugwa ni pamoja na chanjo, kliniki ya huduma za kabla na baada ya kujifungua na huduma za lishe. Sababu kuu ni pamoja na hofu ya maambukizi ya COVID-19, vizuizi vya safari, kusitishwa au kufungwa kwa vituo vya afya, wahudumu wa afya kushughulikia zaidi COVID-19 au uhaba wa vifaa vya kujikinga kama vile barakoa na glovu. Akizungumzia ripoti hiyo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema kuwa jamii ya kimataifa imetoka mbali sana kutokomeza vifo vya watoto vinavyoweza kuepukika kiasi kwamba iruhusu COVID-19 tuondokee kwenye mwelekeo wetu. Bila uwekezaji wa haraka kuanzisha upya huduma za afya zilizovurugika, mamilioni ya watoto hususan wale wachanga wanaweza kufariki dunia. Naye mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema leo hii katu tusikubali COVID-19 ifute mafanikio ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Badala yake ni wakati wa kutumia kile tunachofahamu ili kuokoa maisha na kuimarisha uwekezaji wetu mnepo wa mifumo yetu ya afya. Miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi ni Afghanistan, Bolivia, Cameroon, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Libya, Madagascar, Pakistan, Sudan na Yemen.
Barani Afrika, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini, David Shearer, amesema hakuna mtu yeyote atakayefurushwa kwenye vituo vya ulinzi wa raia POC pindi vituo hivyo vitakapofungwa baada ya kufungua milango yake wakati ghasia zilipozuka nchini humo mwezi Disemba mwaka 2013 kunusuru raia waliokuwa wanasaka maeneo salama zaidi. John Kibego na maelezo kwa kina.
Mjini Juba nchini Sudani Kusini, katika moja ya vituo vya ulinzi wa raia vilivyokuwa kimbilio la wakimbizi baada ya mapigano kuibuka nchini humo mwezi Disemba mwaka 2013. Kituo hiki kilicho chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani Kusini kilifungua milango yake ili kuokoa raia, lakini miaka 7 baada ya hatua hiyo utulivu ukarejea kwenye maeneo waliokimbia. Bwana Shearer ambaye pia ni mkuu wa UNMISS amezungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa hivi sasa wakazi wa vituo hivyo wanatembea kwa uhuru kati ya kambi hiyo na mjini ili kushiriki shughuli za kawaida ikiwemo masomo ya shule, chuo kikuu, kufanya manunuzi au kufanya kazi, na wengi wanasalia humo ili wapate huduma. Hali kadhalika ghasia za kisiasa pia zimepungua baada ya kuundwa kwa serikali mpya, na UNMISS imeanza kuondoa wanajeshi na polisi wake kutoka vituo vya ulinzi wa raia huko Bor na Wau, na itaendelea kufanya hivyo katika vituo vingine. Hata hivyo, Bwana Shearer amesema
Nobody will be pushed to leave when UNMISS withdraws, and humanitarian services will continue.
Hakuna mtu yeyote atakayefurushwa au kutakiwa kuondoka pindi UNMISS itakapoondoka na huduma za kibinadamu zitaendelea.
I want to make emphasize those points.
Ni kwamba vituo hivyo havitakuwa tena chini ya mamlaka yetu, bali kama vilivyo vituo vingine vya wakimbizi wa ndani Sudani Kusini, vitakuwa chini ya serikali.
It's just the sites will no longer be under our jurisdiction, but will be, as I said, IDP sites like so many other IDP sites across the country.
Itakuwa ni wajibu wa serikali kutafuta maeneo kwa ajili ya wakimbizi hao au iwasaidie warejee nyumbani au wale ambao nyumba zao zinakaliwa na watu wengine.
And it'll be their government's responsibility to find other land for these people are occupied by others.
Mwakilishi huyo wa katibu mkuu wa UN Sudani Kusini ameongea kuwa kuondolewa kwa walinda amani hao katika maeneo ambako ghasia zimepungua kunatoa fursa ya kuimarisha doria katika maeneo hatari zaidi kama vile Jonglei.
Na punde basi ni mashinani, ambako leo tuko makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kwa rais wa Baraza Kuu anayemaliza muda wake Profesa Tijjani Muhammad Bande. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala, picha na video. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa taarifa zetu za habari tulizokuandalia leo siku ya Jumatano. Pamoja na kwamba madhara ya plastiki yanafahamika, utafiti unaonyesha kwamba katika miaka 30 ijayo ulimwengu unaweza kuzalisha plastiki mara 4 zaidi ambazo zimezalishwa hapo awali. Na ni kwa kuzingatia hilo basi, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linashirikiana na kampuni ya Conceptos Plasticos ya Colombia kubadili takataka za plastiki kwa matofali ya kujengea shule nchini Cote d'Ivoire. Ni kwa vipi basi? Flora Nducha ameandaa taarifa ifuatayo.
Uzalishaji wa matofali ya plastiki yanayotengenezwa kutokana na taka za plastiki unaendelea katika kiwanda cha Concepticos katika eneo la Yopougon, viunga vya mji wa Abidjan, kusini mwa Cote d'Ivoire.
Je me nomme Kofi Yvonne.
Huyo ni Ivoni Kofi, mmoja wa wafanyakazi wa kiwanda hiki cha Conceptos Plasticos, anaeleza namna wanavyofanya kazi akisema, hapa niliposimama ndipo tunapochukua taka za plastiki kuzibadili kwa matofali ya plastiki.
Je travaille ici Conceptos Plasticos. C'est ici qu'on prend les plastiques, les sachets plastiques, transformer ça en briques.
Hebu nikuonyeshe inavyokuwa.
Je vais vous montrer comment ça se passe.
Msichana huyu pamoja na wenzake wanaonekana wakiwa wamevaa kofia ngumu, miwani na wengine wamejifunika midomo kwa barakoa.
Première étape, on trie les sachets pour mettre dans une machine. La machine broie.
Kwanza tunazichambua taka za plastiki na kuziweka kwenye mashine ya kuzipondaponda.
On finit de broyer, on ramasse les sachets pour mettre en tas, pour aller dans une autre machine pour broyer encore.
Kisha tunazibeba plastiki zilizopondwapondwa kuzipeleka katika mashine nyingine ya kuziponda tena. Mashine inayofuata inatengeneza taka hizi kuwa tope zito na kulichanganya.
On finit de broyer deuxième étape.
Kisha tunakata katika vipande vipande vidogo.
Maintenant, on répare, on fait le mélange.
Mwishowe tunaingiza lile tope zito la plastiki katika mtambo na matofali yanatoka nje.
Et la machine fait ça en pâte. Quand la machine fait en pâte, quand ça sort, il suffit de, on coupe ça petit petit pour mettre dans une autre machine pour faire sortir la brique.
Kutokana na ufanisi wa gharama, uimara na urahisi wa kuyapanga wakati wa ujenzi, matofali yanayotengenezwa kutokana na taka za plastiki kwa 100% yana uwezo wa kuvuruga muundo wa kawaida wa ujenzi na kuchochea soko la plastiki iliyorejelewa kote ulimwenguni, kama anavyosema Ivoni kuwa kwa kutumia matofali hayo tunajenga shule ili watoto wetu waweze kwenda kusoma.
Avec les briques, on construit les écoles pour que les enfants puissent aller à l'école.
Mamilioni ya wafanyakazi wa kukusanya taka katika majalala na mitaa ya miji kote duniani wanaweza kuwa washirika muhimu wa kudhibiti taka, kuinuliwa kutoka katika umaskini, huku wakisaidia kuisafisha sayari yetu na kutoa matofali kwa ajili ya mustakabali wa watoto wetu.
Naam, na sasa basi umewadia wakati wa mashinani, ambapo leo tunaungana na Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Profesa Tijjani Muhammad Bande anayemaliza muda wake tarehe 14 mwezi huu wa Septemba, na anazungumzia mjadala wa wazi wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mkutano wa 75 utakaoanza hivi karibuni kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani.
Coming to New York,
Ujio wa kila mwaka jijini New York unaofanywa na wakuu wa nchi na serikali ni muhimu sana katika kutuma ujumbe wa ahadi na uwezekano wa mambo, viongozi wa dunia kuja pamoja kama wadau muhimu walio sawa kujadili matatizo ya dunia na kuanza kuyashughulikia.
message of the possibility, the promise, and the importance of world leaders coming together as important partners to discuss
Na mwaka huu itafanyika, lakini kwa wajumbe wengi wakiongozwa na wakuu wa nchi na serikali zao wakiwa mbali, na taarifa zao zinaweza kusomwa na wawakilishi wao pia, kwa sababu mkutano huo hautokuwa wa mtandao pekee, utakuwa ni mkutano mchanganyiko, moja kwa moja na mtandaoni.
problems of the world and to thereby begin to address them. And this year, this will happen that most hybrid meeting.
Shukrani sana Profesa Tijan Bande kwa taarifa hizo, na hadi hapo basi tunatamatisha HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia basi tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa HabarizaUN hii leo, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.